Nimefuatilia filamu nyingi sana katika ulimwengu huu, lakini pia nikafuatilia historia nyingi ambazo binadamu wanazipitia. Nikabaki nikatahamaki, nikasema lo, hakika dunia imebeba mengi sana ya kustajabisha, ya kuogofya na ya kufurahisha sana. Ya kufurahisha si ndo hapo akina Joti huko, lakini ya kuogopesha yupo huyu mwamba ambaye siku ya leo nitakusimulia historia yake. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, tunakukaribisha kwa mikono miwili. Tafadhali ungana nasi hapa hapa. Hii ni Bongo Star Media. Mwanzoni mwa Agasti ya mwaka 2021, mtumishi wa dini aliyefahamika kama Kuhani James Sakala wa huko Zambia aliweza kuifanya historia ya dunia kuweza kusimama kwa muda na kushuhudia kile alichoweza kukifanya kinachosadikika ni kitu cha ajabu ambacho inawezekana we pia kitakuacha mdomo wazi. Unaambiwa huyu mwamba anayefahamika kama Kuhani James Sakala wa huko Zambia alichimba kaburi kisha akataka waumini wamzike akiwa hai ili washuhudie kufufuka kwake baada ya siku tatu kama ilivyokuwa kwa Yesu Kristo. Kilichotokea unadhani ni nini? Ilitokea msiba. Mpaka sasa James ni marehemu. Unadhani historia yake ilikuwaje? Ama ilikuwaje mpaka James akafikia uamuzi huo? Ina maana wakina James yote akili zao ndo zipo hivi? Bana, karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Kwa kumheshimu kuhani wao, mwanzoni watu na waumini walisita sana, lakini walitii kwa kumsaidia padri wao katika zile walizodai zilikuwa ni harakati zake. Sakala mwenye umri wa miaka 22 wa kanisa la Sayuni alitaka azikwe akiwa hai kisha afufuke kutoka kwa wafu huko Chidiza nchini Zambia. Alidai kuwa huo utakuwa ni ufufuo wa pili baada ya ule wa Yesu Kristo. Sasa kama ambavyo unafahamu, vitu kama hivyo vinaweza vikaleta sintofahamu kubwa sana katika jamii. Ikabidi wamhoji wamuulize nini sababu ya yeye kutaka kufanya hivyo. Je, Sakala upo sahihi mpaka unataka kufanya hivyo? Majibu yake haya hapa pia, ambayo inawezekana yatakupa tafakuri ya kuweza kufahamu mengi zaidi ya kibiblia na kimaandiko katika vitabu vitakatifu. Alipoulizwa kuhusu sababu iliyokuwa nyuma yake, Sakala alinukuu maandiko na kusema kwamba usiku wa kuuawa Yesu na askari wa Kirumi, maneno yake kwa wanafunzi wake yalikuwa nifanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Yalimaanisha ufufuo na sio kunywa tu divai na kula mkate usiotiwa chachu. Wafuasi waaminifu katika mkutano huo hawakuwa na chaguo zaidi ya kutafuta majembe na kumfukia na mchanga ndani ya kaburi hilo aliloweza kulichimba yeye mwenyewe. Wao waliamini kwamba mwamba atafufuka kutoka kwa wafu na atarudi tena kama vile ilivyotokea kwa Yesu Kristo. Kuna wengine wakasema huyu jamaa anaigiza, inawezekana huko ndani ya kaburi atakuwa na oxygen, kwa hiyo atapumua ndani ya siku ya tatu, atafufuka na kupata umaarufu mkubwa duniani. Watu wengi watamfahamu na kumuona kama yeye ndiye aliyefufuka ufufuo wa pili baada ya ule wa Yesu Kristo wa Nazareti. Wakati Sakala akiwa kaburini, kwaya zikaanza kuimba. Muziki wao ulipigwa sana, muziki wa kupendeza, na wengi wakacheza kwa kutarajia udhihirisho wa ukombozi wa kimungu kutoka kwa Mungu. Walakini licha ya kusifu kwa wimbo mmoja baada ya mwingine, lugha kwa lugha, Sakala hakuweza kufufuka kama alivyoahidi. Mazoezi yote ya kiroho na juhudi zilifanywa za kumfufua zilionekana kuwa ni bure, kwani wafuasi waliofadhaika walichimba kaburi na kwa mshangao vazi lake jeupe lilionekana limechafuliwa kwa kamasi na damu, na liliweza kuonekana kuwa amepambana vibaya mno kuweza kujiokoa. Hapo ndipo walipogundua kuhani wao alikuwa amefariki kweli, na mpaka sasa jamani marehemu. Alichokiamini, kile ambacho alikitarajia kikageuka kuwa sicho, na hatimaye mwamba akafariki kweli. Huyu mwamba anaitwa Kuhani James Sakala kutokea huko nchini Zambia, na imani historia yake imekuacha mdomo wazi na imekupa maswali mengi sana ya kuweza kutafakari juu ya historia ya dini, juu ya maandiko ya kibiblia. Kwa hiyo mimi naamini kwamba Biblia ni pana sana na maneno yake yanahitaji ufafanuzi mkubwa sana ili uweze kuyaelewa, sio kiurahisi kama wengi ambavyo wanadhani. Ni neno gani katika Biblia lilikuacha mdomo wazi, lilikuacha kizungumkuti kuweza kulitafsiri? Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Ili kuwa mtu wa kwanza kuungana nasi kila siku, tafadhali ungana nasi hapa hapa. Tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze kisha bonyeza alama ya kengele. Karibu sana.